Ni takriban siku 6 tangu sasa zimepita toka ajali ya Kariakoo ilipotokea, pale ambapo gorofa liliweza kuporomoka na watu kadhaa takriban 20 wametajwa kufariki. Lakini moja kati ya taarifa ambayo inazidi kugonga vichwa vya habari this time around ni ile taarifa ambayo inamuhusu jamaa ambaye kwa majina anafahamika kama Seba. Ni moja kati ya watu ambao aliwaliza wengi kutokana na ujumbe ambao aliutuma akiwa chini ya kifusi. Sasa kabla sijakusogeza na kile ambacho kinaendelea, ni kusogeza na ule ujumbe ambao aliutuma akiwa chini ya kifusi. Aliandika hivi: kaka ni aje mwanangu, na mimi niko Kariakoo, nimeangukiwa na gorofa. Bahati mbaya simu kubwa imekata chaji, hii ni ndogo, ndo nimeona namba yako. Loja, sikia mwanangu, mi sina matumaini ya kutoka huku, maana hakuna hewa kabisa huku na wenzangu wawili wameshazima. Kaka, mi nachokuomba mwanangu, nisaidie kwenda shop pale Sabasaba, mwambie Noela amtunze mwanangu Calvin, mi nakufa muda wote. Huo ndo ujumbe ambao aliuandika huyu mtu mzima Seba kipindi ambacho amekwama chini ya gorofa, na hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 16 Novemba ya mwaka 2024. Sasa ujumbe huu unazidi kugonga vichwa vya habari tofauti tofauti kutokana kwamba huyu jamaa kwa taarifa zinazoenea this time around katika mitandao ya kijamii ni kwamba mwili wake umeweza kupatikana na kwa bahati mbaya amekutwa akiwa amefariki. Tunafahamu kabisa kwamba waliokuwa chini ya kifusi wameeleza hali ilivyokuwa mbaya, kuna vumbi la kutosha, kuna giza la kutosha, hakuna hewa ya kutosha. Lakini tunafahamu kabisa mwanadamu akikosa chakula nini kinafuatia, kwa lazima atakata roho kama ambavyo aliweza kuainisha ndani ya meseji hiyo, na mwili wake umekutwa umekufa. Sote tunafahamu ni wanadamu tumetengenezwa kwa nyama na bila shaka unafahamu mtu akikaa chini ya ardhi takriban siku 2-3 ni kipi ambacho kinatokea. Lakini tuzidi kuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwapa kauli thabiti. Kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media tunatoa pole kwa yeyote ambaye ameguswa na janga hili.